Hii ni Huduma ya Ukombozi TV, mtazamaji, ni kukaribisha sana katika kipindi cha Testimony, kipindi pekee ambacho unapata kufahamu na kutazama shuhuda nyingi sana ambazo zinafurika kila siku katika huduma ama katika madhabahu ya Huduma ya Ukombozi iliyopo chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Rabi Eliakio. Wengi wanaponywa, wengi wanatendewa matendo makuu. Hakika madhabahu ya Huduma ya Ukombozi ni madhabahu irejeshayo uhai, irejeshayo uchumi wa watu, irejeshayo kila ambacho kilikuwa kimepotea katika maisha yako. Amini kwamba hata wewe pia ukichukua hatua na kufika katika madhabahu ya Huduma ya Ukombozi, basi kila kitu ambacho kimepotea kwako hakika kitakwenda kurejea. Ni testimony mtazamaji, ushuhuda ni mwingi sana, ushuhuda ni mwingi sana, umefurika kila siku na kila siku ya huduma, hakika ushuhuda unaibuka sana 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 sana. Nikukumbushe tu kwamba kesho ni siku ya pili ya ibada ya ukombozi wa uchumi. Hakikisha kama ulikosa jana Jumanne, basi kesho Alhamisi usipange pia kukosa katika siku ya pili ya ukombozi wa uchumi. Mtazamaji, naitwa MC Tony, nyuma ya kamera ipo Imani Michael, na nikuambie tu kwamba hapa ndio sehemu pekee ambapo unakwenda kutazama ama kuona shuhuda nyingi sana, lakini leo nakuletea tu baadhi ya shuhuda ambazo kila siku zinatokea pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Usiache kufuatilia Huduma ya Ukombozi TV, ni madhabahu ambayo iko nyumbani kwako, popote pale ulipo, basi Huduma ya Ukombozi ipo na wewe. Huduma ya Ukombozi iko hapa hapa Sabato, Maji ya Chai, Arusha. Karibu sana mtazamaji na utazame.
Agnes kutoka Poli.
Ndio. Poli.
Ehe, hebu tuambie nini kilitokea?
Nilikuja hapa tarehe 12, nilikuwa naumwa miguu inawaka moto, kichwa na mgongo, nikavua viatu nikaingia tu ukumbini, sijavaa viatu mpaka kutoka kutoa sadaka.
Aha. Aha.
Lakini namshukuru Mungu nilifika nyumbani ni miguu ilikuwa haiwaki moto.
Aha.
Ile siku ile uliambia tuogee yale ile damu ya Yesu, nilioga.
Aha.
Jumatano mchana saa 9 nikajisikia haja kubwa, lakini nikienda nikisikia nasikia kama kuna jiwe, mara kuna yai, mara kuna msumari. Nimeenda chooni, nasukuma maji hayatoki, nimejikaza hayatoki, nikajikaza ndio ukatoka unyoya wa kuku. Kwenye ule unyoya wa kuku nikawa nawakwa na moto kama nimeingiza pilipili kule ndani, na bado nataka kuweka karibu debe mbili huku nyuma hata nipate nafuu. Lakini nilimshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naumwa. Jamani, wana ukombozi, kwenye madhabahu hii kuna ukombozi, na mtu atakayeshiriki kabisa yale mtumishi aliyotuambia Rabieli kwa tuogee, tunenee, tufute kila maroho, kweli yanawezekana. Mimi nilitoa unyoya wa kuku, hauna maji, hauna nini, lakini niliuma masaa mawili kabisa. Namshukuru Mungu amenikomboa, amenitoa madeni, amenitoa magonjwa, nimepona kabisa.
Baada ya hapo umepona. Hebu mpe Yesu makofi mazuri.
Kwa kishindo kikubwa. Nimeona nguvu ya sadaka, na cha pili nimeona nguvu ya kuongeza kiwango cha imani. Namshukuru Mungu, nilikuwa na rafiki yangu niliyemsimamia Send Off 2016, hakubahatika na mtoto. Lakini kipindi hichi cha kampeni yetu ya kufanya mambo haya ya Jumamosi yaliyopita, tumemwona Mungu sana. Ile prophet aliposema mtolee mtoto wako sadaka, yule rafiki yangu alienda na vitendo vya imani akasema, Mungu, sina ujauzito lakini natoa sadaka ya mtoto wangu ajaye. Mwaka wa 8 hakuwa na mtoto, lakini namshukuru Mungu sasa hivi ni mjamzito. Na yeye hayuko huku, yuko nje ya nchi, ametoa kutuma sadaka yake na pia atakuja kushukuru wakati akifika. Jambo la pili ambapo Mungu ametutendea, sisi tulikuwa tuna shamba ambalo mwenye nguvu ya pesa alinyang'anya mwaka 96, 1996. Akashinda kesi mahakamani, lakini nilikuwa na mnukuu prophet jambo kwamba usishindane na mtu, wewe mlilie Mungu. Kuna kitendo cha imani, kipindi cha kunyonga, imani ya kunyonga wachawi. Babangu alikuwa anasimama anashika jina la ule baba na udongo, alikuwa anafanya anachofanya, lakini namshukuru Mungu, ule baba ametuma mtu anataka kuturudishia shamba aondoke kabisa, anataka kuhama na familia. Jamani, kweli tuongeze viwango vya maombi. Sifa na utukufu namrudishia Yesu.
Hebu mpe Yesu makofi.